Waita ilikuwa ni kwamba nimeweka picha zile mtandaoni, na ilikuwa ni kuweza kumtakia Mheshimiwa Rais kama nilivyosema heri ya siku ya kuzaliwa. Nikatumia sanaa yangu kuweza kumtakia vile, lakini katika hali pia ya ubinadamu sina budi kuweza kulifikiria katika hali hiyo, tukiachana na sheria, tukiachana na kazi ya urais, tukiachana na vitu vingine vyote tukaweka pembeni, tukichukua mheshimiwa kama yeye. Kama picha ile nasema iliweza labda ilimkera na hajapenda mimi nilivyoweza kumtakia yeye siku ya kuzaliwa, kama vile nitakavyomtakia labda mtu mwingine yoyote, iwe ni wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi au ni mtu mwingine yoyote ambaye yuko hapa pembeni yangu. Kama nimemtakia heri ya siku ya kuzaliwa na hajapenda jinsi nilivyomtakia mimi heri ya siku ya kuzaliwa, achana swala zima la sheria au yeye ni wapi ni nini na vitu vyote vile, yeye kama yeye amekerwa na mimi kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa katika hali ile ambayo mimi nimemtakia, ana haki hiyo ya kukereka, na mimi sina budi pia kuweza kumuomba radhi kwa kufanya jambo lile. Na ndio kwa nia hiyo hiyo na naomba radhi kwa Mheshimiwa Rais kama picha yangu mimi ambayo nimeposti imemkera na jinsi nilivyomtakia hajapenda, basi nakuomba radhi kama baba yangu, kama Mheshimiwa Rais, kama kiongozi wangu mimi, awamu nzima hii ya 5 tunaelekea awamu ya 6. Mwenyezi Mungu inshallah, yote hii mimi nakuombea Mwenyezi Mungu na ninakuomba radhi kama picha yangu mimi imekukera. Nakuomba radhi sana, na sikuwa na nia hiyo. Nia yangu ilikuwa ni kuweza kufurahisha watu na pia kukutakia wewe siku ya kuzaliwa, kwa sababu sanaa yangu nzima ndo ninafanyaga hivyo, picha zote nafanyaga hivyo, wasanii wengi pia nawatakia heri hivyo hivyo, viongozi na watu kadhaa. Ni jambo ambalo nalifanya na watu wengi wanaelewa, na imetokea bahati mbaya kwamba hii nilioifanya safari hii imechukuliwa katika hali ya tofauti ambayo watu wengi sana tumeshtushwa na hatukutegemea itachukuliwa hivyo. Kwa hiyo ni vizuri pia tukaliacha sheria ikaweza kufanya kazi yake, kuweza kulifuatilia swala ili kuweza kuambia wananchi kwamba nia na dhumuni yangu pia ilikuwa ni nini baada ya kuweza kufanya yote haya. Na mimi najaribu katika nia nzima na uwezo wangu mimi kuweza kuwaelezea wengi sana ambao labda kama kuna wengine pia ambao hawakuelewa mimi dhumuni la picha yangu ile ilikuwa ni nini, basi ndio dhumuni langu hili nimekuja kuelezea hapa leo hii ili muweze kuelewa. Sometimes watu wanakuja kumjaji mtu tofauti kidogo kwa sababu wanakuwa hawajaelewa anatokea wapi na lile jambo amelifanya, anatokea wapi na lile na kile kitendo alichokifanya na nia yake na dhumuni ilikuwa ni nini, kwa sababu watu wanakuwa hawamjui huyu mtu kiundani. Mimi ni mtu ambaye nimepitia mafunzo ya jeshi, naelewa kabisa uongozi mzima, nimeshurutishwa, nilikuwa kuruti, nilikuwa mdudu, labda bado mdudu pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimepitia na ninaweza kuelewa kabisa mlongo mzima unafanyika vipi. Kwa hiyo siwezi kuwa mmoja kati ya watu ambao wanataka kuja kumkebei Mheshimiwa Rais, na hiyo sio njia. Hata kama nina point ya kuweza kuput through, hii sio njia sahihi ya kuweza kufanya jambo kama hilo. Kama na lolote nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, I believe kwamba ofisi yake inaweza ikawa iko wazi kwa ajili ya kuweza kunikaribisha mimi kuweza kusema jambo lolote ambalo linaweza likawa limenikereketa au kuweza kunifanya. Kwa nia na dhumuni ilikuwa niweze kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa.